Chama cha Mapinduzi baada ya uporaji wa uchaguzi wa mwaka 2020 kilibaki na bunge la chama kimoja, bunge ambalo lilishindwa kuisimamia serikali, bunge ambalo lilishindwa kutetea maslahi ya watu, bunge ambalo lilishindwa kusimama na nyinyi wananchi kwenye masuala mbalimbali. Sisi ACT Wazalendo tunasema miaka 5 mingine ya bunge la chama kimoja imetosha. Miaka 5 mingine, miaka 5 mingine ya jimbo bunge kibogoyo haiwezekani, tusiruhusu. Na hatuwezi kuiruhusu kwa kuondoka kwenye mchakato wa uchaguzi. Hatuwezi kuzuia bunge lingine la chama kimoja miaka 5 ijayo 2025 mpaka 2030 kwa kususia michakato ya uchaguzi. Inawezekana wote wasifanikiwe, lakini naamini kwamba tukiamua kwenda kupambana nao kwenye majimbo, kwenda kupambana nao kwenye kata, kuna majimbo yataporonyoka tu, kuna kata zitaporonyoka tu. Tutazuia nchi yetu kuendelea kuwa na bunge la chama kimoja kwa miaka 5 mingine. Tutazuia nchi yetu kuendelea kuwa na bunge kibogoyo kwa miaka mingine. Ndio maana ACT Wazalendo viongozi wake baada ya kukaa na kutafakari na kuona hali halisi ya nchi ilivyo, wakasema hapana, hakuna kutanduka daruga, hakuna kutundika daruga, twende tukapambane na CCM kwenye vituo vya kupigia kura, twende tukapambane na CCM kwenye maeneo ya majumuisho ya kura, twende tuwe kama wale ile hadithi ya wakulima wawili, mkulima mmoja, wote wanalima mahindi. Wakulima wale wakawa kila wakilima mahindi ngedere wanakula mahindi yao, kila msimu hawavuni, kila wakijitahidi ngedere wanakula. Mkulima mmoja akasema mimi naviacha silimi tena. Mkulima mwingine akasema mimi nitachukua watoto wa dada zangu, watoto wa shangazi, watoto wa mjomba, watoto wangu na majirani, tutakwenda kulinda shamba ili tuwafukuze ngedere. Ngedere tuwakomeshe wasiendelee kuiba mahindi. Yule mmoja akaacha kulima msimu ule, yule mwingine akapeleka watu kukimbiza ngedere kwenye shamba. Watu wa Tabora, naomba mniambie, kati ya wakulima hawa wawili ni mkulima yupi ambaye angalau atarudisha chakula nyumbani kati ya hawa wawili?